First of all, I just want to say thank you so much. Nashukuru sana. It's been a while. Arusha, nakumbuka my last time nimefanya performance, nimeperform ilikuwa ni 2018. So I'm super excited. Najua pale Next Level Arena sio kama kesho patatosha, kwa sababu everybody knows like Tembo is in town, Jeshi is here. So what I know is gonna be crazy. So kama hujabook tiketi yako, basi hakikisha kwamba mapema kesho kabla saa 4 umepata tiketi yako mapema. Ukisema uje pale getini uje kununua tiketi, unaweza kukuta mambo si ndivyo, ukawa unasikia tu shangwe zile kama unaangalia unasikiza mpira kwenye redio. So niwasihi tu my brothers and sisters wa Arusha, tomorrow is our day, let's have fun. Tuimbe ngoma zote, hit song zote. Tukutane pale kwenye relaunch ya Next Level Arena, Njilo pale. So yeah, it's gonna be crazy man. Sina mengi ya kuzungumza, lakini nataka tujue kwamba niko in town tayari. I got my brother Country Wizzy, Country Boy from the most expensive gang, Konde Gang. My boss Jembe ni Jembe, it's gonna be vibe. DJ7 by the way, zile moja na mbili ataanza mapema kabisa. So let's link up to enjoy, to celebrate life. Yeah, Konde Boy, I'm here because of you. So get your ticket. Normal ticket 10,000, VIP 20,000, VVIP 50,000. Kuna tables, you can get your tables. Watu ambao watanunua table na wale watu wa VVIP watapata nafasi ya kupiga picha, tupige picha za pamoja kama kumbukumbu, kwa sababu ukinunua table unaonyesha kuwa unani appreciate. Ukinunua ticket ya VVIP unaonyesha kuwa unani appreciate, lakini pia ukinunua tiketi ya 10,000 inaonyesha kiasi gani kwamba una upendo wa dhati, lakini hakupata nafasi ya kupata hela ya kununua table au VVIP ticket. So tuifanye kwa pamoja, tuandike historia kesho, tuonyeshe kwamba Dar es Salaam, tuonyeshe Dar es Salaam na mikoa mingine kwamba Arusha we know how to party. Period. I have nothing to say more than that.
Kutokuwepo Arusha ama kutokuperform Arusha kwa miaka yote hii since 2018 ni kwa namna gani ambavyo unahisi kama umepoteza mashabiki wako?
Well, mimi nimeambia sana ndugu zangu wa Arusha, lakini I always believe it's a God's plan, na ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikipokea bookings tofauti tofauti, lakini hazikukidhi viwango ambavyo navihitaji au vibe ambayo nalihitaji. Sio mimi tu, hata management yangu pia, lakini I always wait for right time. Nadhani sasa hivi ni right time. Kila mtu yuko tayari, kuanzia mashabiki, mimi pia, lakini hata ngoma zimezidi kuongezeka, zimekuwa nyingi zaidi. Lakini pia naamini Mwenyezi Mungu aliandika kwamba tunakuhold kuanzia 2018, 19, 2020 utakuja kuzindua au kulilaunch Next Level Arena 2021. Hiyo ni mipango ya Mungu alishaandika, and that's why today, tonight we are here. Yeah, so siwezi kuregret na siwezi kusema kwamba nimepishana mashabiki zangu. Naamini mashabiki zangu wana imani na upendo kama mimi. So tonight we're here, tomorrow we're gonna be Next Level Arena. So everybody pull up. Konde Boy is here.
Jembe ni Jembe, karibu sana Arusha bro.
Asante, nashukuru.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Inaonekana vigezo na masharti vya kuzingatiwa ni vigumu sana mpaka mtu anataka kuperform Arusha.
Ni kweli na wakati Harmonize anaongea, kwa kweli, kwa niaba ya management ya Konde Gang, nikiwa kama kiongozi wa management, napenda kwanza kuwapongeza sana kwa dhati ndugu zetu wa Next Level kwa kukidhi vigezo vya show za Harmonize.
Ni vigezo gani? Yeah.
Harmonize ana kitu tunakiita requirements ambazo ni lazima uzikidhi, na sisi kwenye management yetu tunapokuwa tunakaa tunakubaliana biashara, ni lazima vile vigezo vizingatiwe. It's not about the money, it's about the brand. Kwa hiyo sisi tunafanya biashara kwa kuangalia brand yetu, lakini pia tunaangalia washabiki wetu, kwamba mtu anaweza akawa na show yake, lakini ile show haikidhi vigezo vya kufulfill mahitaji ya washabiki wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana Next Level kwa kukidhi vigezo na kwa kutuonyesha kwamba wana uwezo wa kutufikisha ujumbe wetu na upendo wetu kwa washabiki wa Arusha. Sio kwamba kwa anavyosema miaka mingapi, minne, mitatu hajafanya show, Harmonize hajafanya show hapa.
Mitatu.
Sio kwa sababu hatujapata request, tunapata request kila siku, kila weekend watu wanatuuliza, watu wanaleta email zao na nini, lakini Next Level imefikia vigezo vile, ndio maana tuko hapa siku ya leo.
No, no.
Tunaamini kwamba tunaleta burudani nzuri sana. Miaka 4 pia imempa Harmonize time ya ku create shows, content na burudani ambayo Arusha haijawahi kuona. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza historia kwenye burudani pamoja na masuala ya muziki na entertainment Tanzania. Nashukuru sana tunao wadau kutoka kwenye vyombo mbalimbali, BASATA, Tanzania Music Foundation. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Kazi yetu sisi kama Konde Gang ni kuendeleza muziki, kuinua vipaji na kuhakikisha kwamba tunapeleka burudani kwa Watanzania. We are making a change. We are making revolution. This is Konde Gang. Let us pull up tomorrow. Let's make it history. Arusha, waonyesheni washabiki wa muziki kwamba you are the best.
Yeah.
And Arusha is the best.
Period. No cap.
They know how to party.
No cap, no cap.
And we're gonna party tomorrow.
No cap.
Karibuni sana.
Country Boy,
Country Boy yupo hapa.
Yeah.
uko Arusha, sema na wana Arusha ambao wanakutazama sasa hivi.
I'm ready, man. I'm always ready. Nadhani it's been a while, lakini I'm glad kuwepo eneo ambalo nalipenda ukizungumzia Arusha. Mimi naifanya kama ni nyumbani, so I think it's gonna be a party, it's gonna be a nice time. So mimi nataka watoto wawepo pale, na uzuri ni kwamba tuna package kubwa sana. Tuna ngoma nyingi sana, just like Harmonize said, like tuna ngoma nyingi sana ambazo pia zinafanya vizuri, and you guys are very lucky because mimi tangu nimeingia Konde Gang nimeachia mawe mengi sana makali, na nyinyi mmekuwa watu wa kwanza kabisa kuyabariki. So it's gonna be a movie, like mimi pia nina energy ya kutosha, so tell everybody and tell everybody tunakutana kesho Next Level Arena, it's gonna be a movie.